Ningependa Mwijaku na Soudy Brown waweze kuja hapa kupokea hizo zawadi, lakini vile vile akifuatiwa na influencer mpya ambaye tumemteua leo hapa, Bwana Denzel, lazima upate zawadi pia leo.
Ndio. Tafadhali sana watajwa na waomba wote muweze kuja hapa mbele na muweze kukabidhiwa zawadi zenu, na zawadi naambiwa zinazidi kuendelea kutoka na huu ni mwanzo. Sogea pale kidogo tuweze kupata picha nzuri. Influencers na nyinyi pia mnaweza mkasogea upande ule kule, tuangalie tu hizo kamba kidogo za mic za ndugu zangu. Anaanza moja moja, wote kwa pamoja, moja moja.
Jamani, mtakapo comment na kuriposti ndio mnapata opportunity ya mimi kukuchagua kwenu. Narudia tena. Utakapo comment na kuriposti ndio utapata opportunity ya mimi kukuchagua kukuleta kwenye familia. Asante sana Kings Music, asante sana ALIKIBA, asante sana Paul. Asante sana.
Asante Mwijaku, nakaribisha hivi sasa Soudy Brown.
Sudi, naomba neno kusema karibu sana.
Mimi ninafurahi kupata siri ya kuwa kama mfalme King Kiba. Kwa hiyo naijua siri hii kwa kutumia kinywaji cha Power Horse, lakini nawashauri wa Tanzania kuagiza. Sasa hivi hatuagizi tu kinywaji chochote, tunaagiza Power Horse kokote ambako tunakwenda. Siri ya kuwa mfalme, siri ya kufanya vizuri kwenye game imewekwa humu. Kwa hiyo na sisi tunaendelea humu, au sio wazee?
Makofi kwake.
Asante. Naomba nimkaribishe.
Aache urongo. Gari imetoka Dubai kwa Tarik, na leo nitamposti Tarik, japo mwenyewe hataki nimposti, nitamposti. Na mimi mwenyewe mwakani inshallah tarehe kama leo kupitia Power Horse. Na mimi naenda kuagiza used kwa sababu kule unalipa polepole. Watu wa Dubai unawalipa polepole, msidanganyike wala msiogope. Kama mkopo vile. Unakopa ukipata milioni 50 unatuma, milioni 10 unatuma. Pole pole unalipa. Wanakubali, hawakatai. Wanakubebea kwenye container wanakuletea hadi nyumbani. Kwa sababu kule wao wanapunguza.
Hivi Mwijaku, dream car yetu ni gari gani?
Nani?
Wewe.
Mimi kama Ali. Mimi dimka yangu sio magari. Mimi dimka yangu kuwekeza Kigoma, kufanya huge investment, kuwa na jumba Kariakoo. ALIKIBA na jumba Kariakoo pale. Nitafutie kunguni yoyote ambaye anaweza kutengeneza jumba Kariakoo. Hakuna msanii yote anaweza kuweka nyumba Kariakoo kama ALIKIBA. Hiyo ndio nasema tajiri.
DC, turudi hapa. Harmonize amekuwa na ushindani mkubwa sana na Diamond Platnumz. Tumeona gari ambayo amenunua, japokuwa watu wanazungumza ni used. Kwa upande wako unaamini kama Harmonize atakuja kununua gari ambayo amenunua Diamond Platnumz?
Harmonize ana akili, usimfanishe na watu wengine. Harmonize ana akili. Yaani hawezi kukaa kuumiza kichwa kwenye magari. Alafu ukishanunua magari maana yake nini?
Ah, bwana.
Wekeza kwa binadamu, wekeza kwa binadamu, wekeza katika kitu ambacho kitawasaidia binadamu. Kesho kesho kutwa ukifa unapata manufaa kwa taifa lako, lakini hata wewe mwenyewe na familia yako. Usiwekeze kwenye anasa. Mwenyezi Mungu anasema mali na watoto ni mtihani mbele ya haki. Harmonize ni mtoto wa Kiislamu, anajitambua. Umeshamuona kavaa msalaba ule? Toka ameanza kuwa na mimi karibu na mimi. Havai msalaba, atavaa tu Konde Gang. Hawezi kuvaa msalaba na hawezi kukaa kujinadi kununua magari. Mimi nilimwambia wekeza kwenye imani. Wekeza kwenye kesho yako. Nilimwambia marufuku ni kuona siku unanunua gari ya kupoteza hela wakati kuna watu wanateseka, wanataka kitu utoe. Utakosana na mimi. Na ndio maana amenisikiliza. Na sasa hivi ameposti ana tour yake ya Ulaya. Nimempa onyo. Nimempa onyo Harmonize. Unakwenda Ulaya, wakikuomba upige picha nao wasanii, piga, usiposti kwako. Nimemkanya, ukienda Ulaya na una tour ya kwenda Ulaya, ukiomba kupiga picha usikatae, ila nisikuone umeposti kwenye ukurasa wako, kwa sababu wewe ni mkubwa, taifa linakutegemea, tunakutegemea kwa mambo mengi. Hatutaki uende kule wewe unapiga picha unaposti, unapiga picha, mbona wao kwenye kurasa zao posti? Wewe ni mkubwa. Na nimemwambia promoter, kama kuna wasanii wanataka kuonana na Harmonize akiwa Ulaya, watume maombi mapema. Watume maombi yao mapema. Hata mimi mwenyewe nitakuwa kwenye hiyo tour, atakuwa very busy.
Mwijaku, kwenye moja ya interview zako uliwahi kutangaza kusema kwamba wewe ni mtangazaji bora Afrika, ni mtangazaji mwenye ushawishi mkubwa sana Afrika. Unaona hii imekaa sawa kweli kwa sababu
Wewe unakataa? Kutokana na research mdogo wangu, no research no to speak. Nenda www.Kenya Media Personality Research, kafungue package namba 3, influencer, ushawishi, presenter. Kafungue uangalie pale, utamwona Tanzania Presenter mwenye ushawishi ni nani? Mimi ndo nina ushawishi.
Lakini
Nenda kwa research za hapa, ngoja nimalize. Nenda kwa research za hapa, kampuni za hapa, nenda Geopol, nenda wapi, kazi angalie. Presenter mwenye ushawishi kuanzia saa 4 mpaka saa 7 ni nani? Ni Mwijaku. Nenda kaangalie graphics zilivyokuwa juu. Usiongee kama hujafanya research mdogo wangu.
Lakini hujawahi kutokea kwenye nomination za watangazaji bora Afrika.
Nisikilize Afrika, wewe nitajie watu ambao wamefanya nomination za presenter Afrika, nitajie moja wapo. Geuzeni kamera huku, nitajie moja wapo. Ile usema agency ambayo ilisema imetangaza kuhusu kuna present moja, nitajie. Hakuna. Hakuna Afrika. Sio Afrika jamani, tunazungumza kwa sasa zinaitwaje? Unaona? Acheni kukurupuka tu, wewe ni mwandishi, fanya research mdogo wangu.
Okay, Mwijaku
Alafu usitetemeke, mimi ni Mwijaku binadamu kama wewe. Unaona jasho linamtoka. Usiwe na wasiwasi, mimi naenda chooni kama wewe, nitakufa kama wewe, usiogope. Hebu nikumbatie kwanza. Mimi ni Mwijaku, usiogope, sawa?
Mwijaku, tuachane na hayo.
Ngoja ngoja.
Tumeona hivi karibuni issue ambayo imetokea kati ya Harmonize na Lina.
Sema Harmonize kajikuna kisigino zote. Sasa hivi huwezi kutoka bila kumchokonoa Harmonize. Nisikuficha, huwezi kutoka bila kumchokonoa Harmonize. Wewe mara mwisho kumsikia Lina lini? Na wauliza waandishi, mara mwisho kumsikia Lina lini?
Alikuja na
Na kuuliza mara mwisho kumsikia Lina lini?
ngoma Nikoleze, ndio ngoma ambayo imekuwa imetrend sana kwa
Ehe, lini? Ndio nakuuliza, ndio nimekuuliza lini?
ndio ngoma yake ambayo sasa hivi anatrend nayo.
Ya unajua mwaka gani hiyo?
Ya mwaka gani ile Disi?
Ndio nakuuliza unajua mwaka gani?
Mimi nachojua ya mwaka huu.
Nikuulize. Ngoja nimalize basi. Harmonize ni brand kubwa. Kila mtu ukitaka kutoka sehemu pekee ya kutokea ni kwa Harmonize. Leo Harmonize aje Serena hapa apige ukuta hivi. Wataitwa wanasheria hatima, Harmonize kagonga ukuta wa Serena, wanasheria twendeni mahakamani. Wote watakuja kwa sababu ni brand kubwa. Harmonize hata atoke ajikune kwa hapa. Juzi Harmonize kafanya mazoezi tu, kaposti tu hivi anatembea. Imekuwa story media nzima. Kwa unaona ukubwa wake. Mimi nikwambie tu ndugu zangu, mwacheni mtoto watu kasha trendi. Aende mjini na nyinyi mmemzungumzia kama hapa mmemuuliza. Unafikiri mtu kama Recho Kizunguzungu hapendi na nyinyi mumuulize hapa? Recho Kizunguzungu yuko wapi? Unafikiri hapendi?
Sawa.
Ngoja na kuuliza, ngoja nimalize. Unafikiri hapendi? Mwacheni mtoto watu ametrend. Mna kama hapa saizi mnauliza swali lake na mjibia anakwenda mjini. Mwacheni jamani ajiandae kazi yake na aende mjini. Acheni za kwa nini? Kamtumia Harmonize kutoka na ndio nimemwambia Harmonize. Mimi nimempiga magoti Harmonize. Na kuomba Lina dada. Tumetoka wote THT. Papa tupapa tuacha na sisi tutoke. Usijibu lolote. Akaniambia ndugu yangu sawa Mwijaku nitafanya ndio ushaamua. Nikamwambia mwache. Yuko dada mwingine anatoka Ruvuma anakuja naye. Huko anasema nina mimba ya Harmonize. Sasa namuuliza Harmonize Ruvuma kaenda lini? Anakuja anatua tayari, si DM anatua kesho na nyinyi atawaita. Kan DM mimi nina mimba ya Harmonize na nyinyi mtaenda mtapeleka. Hatimaye Harmonize kamtia mwanamke mimba kutoka Ruvuma. Ulizeni Harmonize lini kaenda Ruvuma? Anaitwa Mwashida.
Sawa. Mwijaku, tuachane na hilo. Mwijaku.
Sasa katumia wa 7 hajafika mjini. Unataka kutumia nani?
Sawa. Mwijaku, tuachane na hilo.
Ndio Harmonize ndio sehemu pekee ya kutoka my brother. Huwezi kupitia sehemu nyingine ukashindwa kutoka. Yaani Harmonize lazima utoke. Ukienda kwa Harmonize lazima utoke. Mimi I'm telling. Sasa hivi Lina amehiti, namba zake zimeongezeka.
Mwijaku, tuachane na hilo.
Ndio.
Whozu ali point direct kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram kuhusiana na issue ya Hamisa, ambapo aliweza kuweka ile video na kusema kwamba alitoa maneno, lakini kubwa zaidi alisema wewe ni chawa na wewe ni
Ndio. Ndio. Ukiongea chawa sogeza hichi eh? Ehe. Ehe. Twende, twende.
of course, natumaini pia uliona post yake, kuna maneno ambayo alizungumza juu yako.
Ngoja. Ehe.
Unamwambia nini Whozu kutokana na kile ambacho amekuzungumza?
Of course nilikisikia sijakiona kwa sababu mimi huwa nina watu nawaangalia. Sio kila mtu nitamwangalia. Yaani kuna watu nitawafungua nitawatazama. Kutoka mimi ni very selective. Yaani nachagua sana watu wa kuangalia kwa sababu najua nataka ni gain kitu fulani. Sawa eh? Huwa nikikufungua ujue nina kitu nakiangalia. Yaani nataka nikigain. Huo ndio tofauti wangu. Mimi hata nikufungulia account yangu hapa na watu ninawafollow, wewe hutowafollow. Na naweza nikatoa mtu kitu ninachokifollow hapa wote hamna. Ngoja nionyeshe mfano. Alafu nije kwenye jibu lako. Kwa sababu la tunaongea kwa fact ama sivyo?
Tuongee kwa fact.
Ngoja kwanza tuna swali huku ndio subiri sasa. Ngoja bado. Ah, wewe sichoki leo. Kuna kitu nataka